إن الحمد لله، الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، مجده الله تعالى ووصفه بالعبودية، وعلى آله وصحابته الكرام الذين لم يكلفوا أنفسهم إلا بما جاء في الشرع. أما بعد، إخوة الكرام، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. أما خطبتنا الجمعة اليوم سنكون في العنوان متى تسود الألفة والمحبة بيننا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia swala na salam kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya Ijumaa ya leo tutakumbushana juu ya unwani mata tasudu al-ulufa wal mahabba bainana, ni wakati gani mafungamano na mapenzi yanaweza yakawa baina yetu, tukawa na mafungamano mazuri, tukapendana, kila mmoja yuhibbu ba'dhuhu ba'dhan, kila mmoja akampenda mwenzake. Mata yahduthu hadha, lini yatatokea haya? Wa amamana shahru Ramadhan, mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ni mwezi wa tauba wal istighfar, ni mwezi wa kutubia, ni mwezi wa kutaka msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa talabil maghfira, na kumtaka Allah atusamehe. Lakin kaifa yughfaru dhunubana wa nahnu natashahanu bainana, vipi tunaweza tukasameheka madhambi yetu ili hali baina yetu tuna ugomvi, tuna uadui? Hadha la yuhibbu hadha, huyu hampendi huyu, huyu hampendi mwenzake na wala hamsalimii. Wa kaifa yasudu almahabba bainana, na ni vipi yatatokea mapenzi baina yetu? In lam yahduthu almahabba la yahduthu almaghfira, hayajapatikana mapenzi baina yetu, haupatikani msamaha baina yetu. Na undugu hakuna kitu ambacho ni muhimu katika jamii. Wanasema al-ukhuwa as-sanad, undugu ni sehemu ya kuegemea. Wa in malati dunia, hata kama dunia itamili upande, ndugu yako atakuwa ni nguzo yako. Hata kama dunia itaenda kombo, ndugu yako atasimama na wewe kwa namna yoyote itakavyokuwa. Pamoja na hayo yote, bado wanajitokeza watu, amwambia mwenzake, wewe sio ndugu yangu, wewe nikifa usishike mwili wangu, nitaoshwa na wengine, wewe usibebe jeneza langu.
Nini maana ya maneno haya na unatarajia nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hadha natalaanu bainana, huko tunatupiana laana baina yetu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la talaanu bilanati llah wala bighadhabi wala binari, msitupieni laana, msije mkatupiana laana kwa hasira za Allah, wala bilanati llah, wala kwa laana za Allah, wala kwa hasira za Allah, wala kwa adhabu zake. Ndugu zangu katika imani, angalia umuhimu wa undugu. Yusuf alayhi salatu wassalam, baada ya kutoka katika mji wa Kanaan, akiwa ametoka kwa hila, ndugu zake wamembeba wakimdanganya baba yao, tunaenda kuchunga pamoja naye, tutamhifadhi, tutamrudisha. Wakaenda wakamtupia kisimani. Baada ya kumtupia kisimani, wakaja watu wakiwa kwenye safari zao wakamtoa, wakihitajia maji ya kunywa. Ndugu zake wakajitokeza wakasema, hadha abdun abaqa fi baitina, huyu ni mtumwa amekimbia nyumbani kwetu, kaja kajitumbukiza hapa. Madha turidun, hasa mwataka nini? Nabiuhu bidarahim, tunamuuza kwa dirham. Wale watu walistaajabu, inakuwaje mtoto mdogo awe ni mtumwa? Inakuwaje mtoto mdogo akimbie nyumbani kwao aje ajitumbukize kwenye kisima? Lakini wakaona hapa kuna hila imepita, wakamnunua. Fasharauhu bithamanin bakhsin darahima maaduda wakanu fihi minazahidin, walimnunua kwa thamani ndogo sana, dirhamu za kuhesabika. Lakini katika hao watoto wa mzee Yakub alikuwepo mmoja mwenye zuhudi, si mwingine ni Yahudha. Asema, bwana, mwacheni achukuliwe na hawa watu, apelekwe mbali, yawezekana tusimuone. Lengo walikuwa wamuue. Yusufu ameenda amelelewa katika mji wa Misri, ameuzwa sokoni, kanunuliwa na mfalme, akaishi na kwenye nyumba ya mfalme, amefikia baligh. Yusuf alayhi salatu wassalam, mke wa waziri anataka kufanya naye mapenzi. Yusufu amekataa, akatuhumiwa zinaa, akafungwa jela. Akasema, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani, ewe Mola wangu, bora nikae jela kuliko kufanya haya maasi wanaonitaka niyafanye. Kafungwa jela miaka 20. Yusuf alayhi salatu wassalamu ametoka jela, amekabidhiwa kuchunga ile kuhifadhi khazainul ardh, kuhifadhi ghala au store ya chakula. Yusuf alayhi salatu wassalam anawaona ndugu zake wanakuja kuhemea kutoka Kanaani, wanakuja kutafuta chakula Misri, na yeye ni msimamizi wa chakula. Atawafanyaje pamoja na kwamba walimfanyia makubwa, mpaka ameishi jela kwa ajili yao, mpaka ametuhumiwa zinaa kwa ajili yao, ameteswa. Atawafanyaje Yusuf? Asiwape chakula awaambie rudini, siwataki? La, bali akaficha pasina kuonyesha kwamba yeye ni ndugu yao. Akawafanyia ikramu ya hali ya juu kushinda watu wengine, akawapa chakula cha kutosha. Akawaambia, sasa si mnaona nimewapa chakula vizuri sana? Ndiyo, nendeni, lakini siku mkija, mmesema mna ndugu yenu mdogo anaitwa Binyamin, siku mnakuja mje na huyo mdogo wenu. Wakaenda. Siku wamemaliza chakula, wanataka kurudi tena katika mji wa Misri, wakachukua chakula, wakamwambia baba yao, tuende na mdogo wetu. Baba yao akakataa, akawaambia hapana, mtakuja kunifanya kama mlivyomfanya Yusuf, Mpaka leo simuoni mtoto wangu Yusuf, mkimchukua na huyu mnaenda kumpoteza. Wakasema tunamrudisha. Wakachukua mithaqi, wakala viapo mbele ya mzazi wao, tutamrudisha. Haya, nendeni. Wameenda, walipofika pale Yusuf alayhi salatu wassalam akawaambia kila mmoja akae katika viti vilivyotengwa vile mliofuatana katika kuzaliwa. Watu wa mama mmoja wakae upande mmoja, wa mama mmoja kwa kufuatana. Kila mmoja akaelekea kwa mwenzake, kaelekea kwa mwenzake. Akabaki Binyamin, hana wa kukaa naye, kwa sababu Yusufu wamezaliwa wawili na Binyamin. Yusufu amuuliza Binyamini, mbona wewe umebaki peke yako? Asema sina wa kukaa naye, kaka yangu ni Yusufu tulozaliwa tumbo moja, na amepotea, hajulikani aliko. Kaka zangu wamesema ameliwa na mbwa mwitu. Yusufu anamwambia Binyamini, sogea karibu na mimi. Wakasogea karibu, wakawa wawili. Yusufu akamuita pembeni, akamnong'oneza, akamwambia ana akhuka fala tabtais bima kanu ya'malun, mimi ndiyo kaka yako, mimi ndio Yusuf. Fala tabtais min albas, wala usiwatie kwenye maovu wala kwenye machafu kwa yale walokuwa wakiyafanya. Yusuf alayhi salatu wasalam, pamoja na kutendewa makubwa yale, bado anaona hawa ni ndugu zangu, hakuna namna. Anamwambia Binyamin, ana akhuka. Walamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi akha qala inni ana akhuka fala tabtais bima kanu ya'malun. Baada ya kuingia pale kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, wakakwalishwa katika vile viti vilivyokuwa vimekaa vimejipanga. Basi Yusuf akamchukua ndugu yake Binyamin akamwambia, mimi ndiyo kaka yako Yusuf, usiwatie ubaya wala usitie ubaya na chuki kwa yale walokuwa wakiyatenda. Wao wenyewe walikuja wakakiri wakasema, qad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin, hakika Yusuf tumeathirika mno na wewe, pamoja na kwamba sisi ndo tulikuwa ni wakosaji. Yusuf hajawatupa ndugu zake wala hajawalaani, bali aliendelea kuwafanyia ikram. Na pale walipojua kwamba huyu ndo ndugu yao Yusuf, kawaambia nendeni mkawalete wazazi. Wakaja wote wakahamia katika mji wa Misri. Hajasema nyinyi msinishike nikifa, wala msinizike, wala tusijuane kwa yale mloyatenda. Leo ni yupi katika sisi ana moyo huo anaweza akatendewa kama alivyotendewa Yusufu na ndugu zake, alafu akaja akamwambia nyinyi ni ndugu zangu bwana, wala msiwe, yale mengine yamepita tu. Nani anaweza akavumilia akayatenda haya? Kama leo watu hawasalimiani kwa sababu ya mipaka ya shamba, mwenzake anaenda anasogeza jembe moja, mwingine anaenda anasogeza katani alochimbiwa pale kwenye mipaka. Hawasalimiani, hawasaidiani, hawasindikizani kwenye matatizo, hawakai pamoja wakayajenga, hawaalikani kwenye sherehe zao kwa sababu ya mambo madogo ya namna hii. Lakini Yusufu ametendewa makubwa ambaye yalikuwa yanahatarisha uhai wake. Wewe kutupiwa kwenye kisima, kisima kina maji, ndani kuna wadudu, ndani kuna kadha wal auham, hapa ni hatari ya maisha yake. Lakini hajakata tamaa na ndugu zake, bado anajua kwamba ninyi ni ndugu zangu, mahma yakun, vyovyote itakavyokuwa. Lianna al-akh huwa sanadul ula, kwa sababu ndugu ndiyo sanadi ya mwanzo, ndiyo sehemu ya kuegemea. Wa in malati dunia, hata kama dunia itaenda kombo. Fa yaumu min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, kana fi qaryatin, kulikuwa katika kijiji fulani, bi'irun, kuna kisima, yashrabuna fihi alma, wanaenda kuchota maji ya kunywa wanatumia. Fa hadatha yaumu min al-ayyam, ikatokea siku miongoni mwa masiku, Hinama yadhhabuna lishurbi lma, lijalbi lma, wanapoenda kuchota yale maji, mtu anaingiza ndoo yenye kamba, basi kamba inarudi, ndoo inaachwa ndani. Kila akiingiza ndoo yenye kamba, kamba inarudi, ndoo inaachwa ndani. Watu wa kijiji hicho wakashangaa, hichi kisima kina nini ndani? Mbona hapakuwa na jambo kama hili, leo imekuwaje? Mwisho wa yote wakaafikiana, wakasema tutafute mtu mmoja aingie ndani ya kisima akaone kuna nini. Nini inayefanya kukata hii kamba? Kama kuna mashetani naye tujue, kama kuna majini tujue. Ni kipi kinakata hii kamba inatoka inaacha ndoo ndani? Kila mmoja akiambiwa ingia kwenye kisima asema hapana, mimi siingii. Kila mmoja anaogopa, yakhafu ala nafsi, anaogopa kwenye nafsi yake. Walipokataa wote, akajitokeza jamaa mmoja asema, adkhiluni, niingizeni mimi kwenye hicho kisima. Saunabiukum amma yajri fi, nitakuja kukupeni habari yanayotokea ndani ya kisima hicho. Walakin bisharti, lakini kwa sharti moja, niingizeni, niingie na ile kamba. Wakati naingia, fala budda ayamsika akhawaya, ile kamba ishikiliwe na ndugu zangu wawili. Pamoja na kwamba nyinyi mtashikilia ile kamba, lakini ndugu zangu wawili pia washikilie hiyo kamba. Watu wakamwambia, bwana, sisi tuna nguvu, nahnu ulu quwwa, sisi tuna nguvu, tunaweza kufanya. Hasa ndugu zako hawapo mpaka tukawatafute waje, na sisi tuna shida ya kujua kuna nini ndani ya kisima hichi. Asema siwezi kuingia mpaka ndugu zangu wawili waje washike hii kamba pamoja na ninyi. Hawakutambua hikma ya huyu jamaa. Mwisho wa yote, faqarraru ala nidaihima, wakaamua kuwaita hawa ndugu wawili, wakaitwa. Walipoitwa wakashikilia kamba pamoja na wenye kushikilia, jamaa akaingizwa kwenye kisima. Alipoingizwa kwenye kisima, fawajada qirda, akakuta kuna nyani yuko ndani ya kisima. Kila ndoo ikiingia yule nyani basi na mwenyewe anataka ashike angalau atolewe, anahitaji msaada, ile kamba inakatika. Akakuta kuna nyani yuko ndani ya kisima. Fahamala alqirda ala ra'si, akamchukua yule nyani akamweka juu ya kichwa chake, kisha akashikilia kamba, akawaambia vuteni ile kamba. Hajawaambia kilichoko ndani. Wakaanza kuvuta kamba, wanavuta wanavuta, anasogea kwenye mdomo wa kisima, wanaona nyani yuko juu ya kichwa. Wote wakakimbia wakatawanyika, wakaona la'allahu aljin, yawezekana ni jini. Wakakimbia wakaiachia kamba, wakabaki ndugu zake wawili wameshikilia ile kamba. Wakajitahidi wale ndugu wawili wakamtoa. Walipomtoa, fa'ina dhalika arafu aljamii, hapo ndo wakajua wote nini hikma ya huyu jamaa kuwataka ndugu zake wawili wawepo kwenye tukio hilo. Laulahuma, laiti hawa ndugu wawili wasingelikuwepo, la halaka, angeachiwa, angedumbukia kwenye kisima na angekufa. Kwa nini hawajamuachia? Kwa sababu huyu ni ndugu yao. Mahma yakun, vyovyote itakavyokuwa, lazima wampambanie, wamuokoe. Kwa hiyo wasingelikuwa ndugu hawa wawili, angeangamia na yeye. Hapo ndo wakatambua hikma ya huyu jamaa kuwatafuta ndugu zake hawa wawili. Akhuka sanad, ndugu yako ndiyo sehemu ya kuegemea, mahma yakun, vyovyote itakavyokuwa. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wadhkur fil kitabi Musa, kumbuka katika kitabu cha Musa alayhi salatu wassalam, innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Musa alikuwa na ikhlas, alikuwa ni mtume na alikuwa ni nabii. Wanadainahu min janibi turil ayman, tumemuita pembezoni mwa mlima wa Turi Saina. Waqarrabnahu najia, tukamsogeza tukazungumza naye. Wawahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya, tukamzawadia tukampa hiba kutoka kwenye rehma zetu ili apate nguvu kwenye daawa yake. Tukamjalia ndugu yake Haruna kuwa ni nabii.
Na haya yamepatikana wakati gani? Baada ya yeye Musa alayhi salatu wassalam aliposema qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli Haruna akhi. Kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola wangu nikunjulie kifua changu. Rabbi shrah li sadri, ewe Mola wangu nikunjulie kifua changu. Wayasir li amri, hili jambo lijalie kuwa ni jepesi kwangu mimi. Wahlul uqdatan min lisan, ondosha kigugumizi, lathfatan lisan, ondosha kigugumizi cha ulimi. Yafqahu qawli, ili kauli yangu ifahamike kwa wale nitakaye waeleza. Pamoja na hayo yote, waja'alni waziran min ahli, nijalie waziri msaidizi wangu atoke kwenye familia yangu, sio kwa watu wa mbali, atokane na ndugu yangu ambaye ni Haruna akhi, ambaye ni Haruna ndugu yangu. Huyu hatokubali mimi niumie mwenyewe asalimike. Na ndio maana baada ya yeye kuondoka kwenda kuzungumza na Allah kwenye Turi Saina, Haruna ameachiwa wana wa Israeli, akaja akakuta wanaabudu Samiri, wanaabudu lile sanamu la ng'ombe. Alimshika ndevu akataka kumpiga. Haruna anamwambia, yabna umma la ta'khudhu bilihiyati wala birasi inni khashitu an taqula faraqta bani Israil. Ewe ndugu yangu, ewe kaka yangu, mama mmoja, la ta'khudhu bilihiyati wala birasi, usinivute ndevu zangu wala kichwa changu. Mimi nimeogopea usije ukasema nimewagawa wana wa Israeli, ndio maana nimewaacha wajikusanye hapo hapo kwenye hilo sanamu. Utakuja, tutakuja kuwalingania tukiwa wote. Undugu kwa namna yoyote hawezi akakusaliti mwenzako, hata kama yajitokeze makubwa. Kwa hiyo inapofika mahala tukashindwa kusameheana kama ndugu, alafu kama jamaa wa karibu, alafu sisi tunahitaji msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi? Kaifa nusmah wala nasmah, vipi tusamehewe na Allah ili hali sisi wenyewe hatusamehi wenzetu? Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu wassalamu ala rasulil mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum marratan thaniya thumma uswi nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa laqad faza wa najal muttaqun. Uktub al-isaa ala ramal, andika makosa unaotendewa na ndugu yako, yaandike juu ya mchanga. Makosa unaotendewa na mwenzako yaandike juu ya mchanga. Nini hikma yake? Bainama kana as-sadiqani yasirani fi sahara, kulikuwa na marafiki wawili wakitembea jangwani. Katika matembezi yao, tajadala, wakabishana njiani, wakabishana kwenye kauli, kwenye rai, wakabishana. Baada ya yale mabishano, fadharaba ahaduhum al-akhar ala wajhi, mmoja wao akampiga mwenzake kofi la usoni. Baada ya kumpiga, lam yantiq bi ayi kalimati, yule aliyepigwa hakusema neno lolote, hakusema. Lakini alichokifanya, kataba ala ramal, aliandika juu ya mchanga, kachukua kijiti kaandika juu ya mchanga, alyawma a'azza asdiqai darabani ala wajhi, leo rafiki yangu wa karibu mno amenipiga kofi usoni. Akaondoka. Jamaa naye akaona mpuuzi huyu, nimemchapa, anaandika chini, na maana anaweka kumbukumbu. Angekuwa na notebook labda angeandika. Kaendelea na safari. Wastamarra sadiqani fi mishiyahuma, wakaendelea na safari yao, ila an wajada wahatan, wakaenda wakakuta mto wa maji mpana kidogo. Faqarrara ay yastahima, wakaazimia sasa wauvuke mto ule. Walipoanza kuvuka, allaqat qadama almadhrub anifan wa badaa yaghriq, Walipoanza kuvuka, yule mmoja akavuka, yule aliyepigwa wa mwanzo akataka kuvuka, akatumbukia ndani, akaanza kupelekwa na maji kwenye ule mto. Jamaa akaona mbona mwenzangu anaenda anapelekwa. Walakinahu sadiqahu amsakahu wa anqadhahu, huyu rafiki yake pamoja na kwamba alimchapa, akaingia akaogelea, akamshika, akamtoa, akamuokoa na kuangamia na yale maji. Wa baada an naja, alipookoka na yale maji, minal mauti, kutokana na kifo, qama wa nahata ala qit'atin min sakhra, akaenda akakuta kijiwe kama kajabali kamekaa namna hii, akachukua jiwe dogo akagonga gonga, akaandika maandishi, akaandika hivi: alyawma a'azza asdiqai anqadhani fil hayati, hivi leo rafiki yangu wa karibu mno ameniokoa kwenye uhai wangu, manake ningekufa. Jamaa akastaajabu, akamuuliza, wa huwa mutaajiban, akiwa amestaajabu, limadha fil marrati alula, mbona pale mara ya kwanza, lamma darabtuka, nilipokupiga, katabta ala ramali, uliandika kwenye mchanga, walana indama anqadhtuka min almaut, leo nilipokuokoa na kifo, yani na hatta ala aljabal, ukaandika juu ya jiwe. Kwa nini umefanya hivi? Qala, akasema, naktubu lisaa ala ramal asa rihu tamsah, tunaandika makosa juu ya mchanga, yawezekana upepo ukivuma unaweza ukafuta yale makosa. Upepo ukivuma, kwa sababu tumeandika juu ya mchanga, maandishi yanaweza yakafutwa. Walakin nanhatu lmarufi ala sakhra, tunaandika yale mema kwenye jiwe, tunaandika yale mema kwenye jiwe, haithu la yumkinu riha an tamsahuha, kiasi ambacho hata upepo ukivuma hauwezi ukayafuta. Maana yake ni nini? Maovu, yale maovu yanatakana yasahaulike. Ukikosewa na mwenzako sahau, lakini ukitendewa jema na mwenzako liweke kwenye kumbukumbu zako. Utakumbuka wema wako, siku moja atakuwa ni rafiki yako wa karibu. Kwa hiyo akasema tunaandika yale maovu kwenye mchanga ili yafutwe na upepo, tunaandika mazuri kwenye jiwe ili yabakie, tuendelee kuyakumbuka kwamba mwenzangu alinitendea kadha na kadha na kadha. Ndugu zangu katika imani, fima tuqati'u al-aymanu, fima tuqati'u al-imanu yajma'una, vyovyote tutakavyokata undugu, imani lazima itukusanye. In lam yajma'na al-iman fanahnu la khaira fi baqai, kama hatutokusanywa na imani, sisi hatuna kheri kuwepo kwetu katika ardhi. Kwa nini tuwe kuwepo katika ardhi alafu tunaishi tuna vifundo, alafu tunasema tunaelekea kumuomba Allah tauba na maghfira na rahma, alafu sisi wenyewe bado hatujafanya kuwasamehe wenzetu, hatujafanya kutubia yale tuliowakosea wenzetu, hatujafanya kuwasamehe waliyetukosea. Vipi tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tunahitajia maghfira, ili hali sisi wenyewe ma ghafarna ikhwanana? Ndugu zangu katika imani, niseme tu neno la mwisho kwamba yumsahu alkhata'a liajli alukhuwa wala yumsahu alukhuwa liajli alkhata. Kosa hufutwa kwa ajili ya kubakiza undugu, haufutwi undugu kwa ajili ya kubakiza kosa. Yaani kosa linatakana lifutwe ili undugu uendelee kubakia, sio tufute undugu ili kosa liendelee kubakia mpaka tufe na hayo makosa. Kila mmoja liyastafti qalba, kila mmoja achunguze moyo wake, yeye na fulani wakoje? Kwa nini wamefuta kosa, wamefuta undugu ili wabakize kosa? Kwa nini wasifute kosa ili wabakize undugu? Kila mmoja liyastafti nafsahu. Wa inda lisaa la tufakiru aqwa rad bal fakiru bihifdhi lwud.
Anapokukosea mwenzako usifikirie jawabu la nguvu, kombora la kumlipua, bali unatakana ufikirie kuhifadhi mapenzi. Sio kwamba ngoja nimpe jibu la kumshibisha, jibu la kumfanya mpaka anichukie mpaka kiyama. Hapana, bali kinachotakikana utafute neno ambalo litahifadhi undugu na mapenzi. Falmawaddata taqulu biqabaihi raddi, mapenzi tazulu, yanaondoka kwa majawabu mabaya. Kun muhsinan wa illam talqa ihsana, kuwa ni mtu mwema hata kama wewe hujatendewa wema. Hadha alihsanu liajlihim la liajlihim bal liajli llahi yuhibbu almuhsinin. Wema utakayeutenda sio kwa ajili ya hawa watu, bali kwa sababu Allah anawapenda watu wema. Tenda wema kwa ajili ya kwamba Allah anawapenda watu wema, kwa sababu mwanadamu ridha nasu ghayatun la tudrak. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim wafiqna ila alhaqi wa ila tariqi mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma habbib al mawaddata bainana. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.